Hamjambo? Sio ati napenda kujionyesha ama nataka kujionyesha ati najua kila kitu. Lakini kuna kitu kimoja ningetaka kusema. Nimekuwa nikiambia watu mambo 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 na wanarudi wananiambia kweli vile uliniambia ulinisaidia. Mi sisemi hivyo nikitafuta pesa ama nikitafuta subscribers, hapana. Hata kama ukisikia kitu nikisema, hata kama hutashare na YouTube yangu, we mwambie mwenzako na nini? Mwambie vile kuongea hata kama ni story, mwambie vile nimesema kama kitu kimekupendeza. Angalia kuna mama mwingine alikuwa amenifuata. Unajua mambo ya watoto sasa ni mambo mengi sana. Msichana wake naona akawa akona mimba. Sasa alikuwa akitaka kutoa. Nikamwambia, kwa nini unataka kutoa atoe? Akaniambia, wajua bado yuko shule, nataka amalize shule na nimetumia pesa nyingi sana na yeye na nataka amalize. Nikamwambia, jambo la kwanza kutoa mimba si suluhisho, sababu nimeona wengi wametoa mimba na immediately akitoa mimba anashika nyingine haraka, anapata nyingine haraka haraka hivyo hivyo, unaona. Alafu pia ni kuhatarisha maisha. Kuhatarisha maisha ya msichana. Na huo msichana hata anaweza akajifungua na akaendelea na masomo. Sijasikia pahali pameandikwa ati mtu akijifungua mtoto asiendelee na masomo. Sisemi hivyo ati ndio wasichana wawe na watoto. Sasa nikamwambia jambo la kwanza ukufikiria kutoa mimba, unafaa ujue huo ni mtu unaua. Na kila mtu ana haki ya kuishi kama vile we mwenyewe unaishi. Jambo la pili ni kuhatarisha maisha. Unaweza ukafikiri unatoa mimba hata huo msichana wako akafa. Unaona? Na sasa ukapata hasara kuliko vile ulikuwa ukitarajia, sababu hata hiyo masomo amekosa. Umekosa hata kumuona. Na hata anaweza akawa na usaidizi kwako ama akajisaidia hata kama hayuko masomoni ama kama hakumaliza masomo. Imetokea, haina haja ya kushinda ukilalamika. Asome, ajifungue vizuri halafu arudi shule. Unaona? Mtoto tu atakuwa pole pole. Haya. Sababu jambo hata ukiangalia ukishinda ati ni kutoa ni nini, hiyo ni kuua. Unaona? Sasa huo mama alienda lakini hakuridhika. Unajua mtu aweza kumwambia kitu ambako halafu anaona hapana, hata sikuwa nikitarajia hivyo. Ilikuwa kitambo, si saa hii, siongei mambo ya jana ama juzi. Haya. Alienda akafanya hivyo, alifanya, lakini mtoto alitoka boarding, msichana wake akajifungua, lakini hakuenda boarding tena. Akamalizia day school. Tena akampeleka kwa sijui kwa auntie yake akamalizia huko boarding school. Day school. Kumalizia day school alipata marks na akaenda yaitwa nini college ya walimu na akamaliza walimu wake. Saa hii ni mwalimu wa primary. Hivi sasa nakwambia hivyo sababu ni mwalimu wa primary. Ni mwalimu wa primary na mtoto wake bado yuko hapo hapo sasa anakuwa pole pole. Unaona? Na si hivyo tu, kuna mambo mengi sana watu wamekuwa wakiniambia, wakiniuliza, nikiwaambia mawaidha wanaona kama nawaambia tu, lakini mwisho inakuja kuwa hivyo. Yaani wanasaidika. Hata wewe sikuambii usubscribe nini, ukitaka subscribe channel yangu. Lakini sikuambii usubscribe ati sababu nataka pesa. Na ukisikia jambo kama hiyo, hata mtu mwenzako akiwa na shida kama mweleze hivyo hivyo, si lazima ati usubscribe ama ushare. Hivi sasa alikuja akaniambia hata ulinisaidia sana sababu naona msichana wangu ni mwalimu na mtoto wake bado namuona. Na kweli hivyo uliniambia, singekuwa nikijua ni nini itafanyika. Singekuwa nikijua. Nikamwambia hata pengine hata angeitoa angekuwa saa hii na mtoto mwingine. Sababu hata pia saa huu saa zingine anamfunga funga.
Wajua akiwa akitoka shule akifanya hivi atajua ako na mtoto, ngoja nimuoshe, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi. Lakini akiwa free. Sasa nikamwambia hata mtu akitoa mimba ni uchungu na hujui kama atapona. Na ukijifungua pia ni uchungu. Kwa nini usijifungue mtoto unaona kuliko kuwa na uchungu? Watu watakuchekelea lakini haina neno. Watu wataongea mchana usiku watalala. Sababu sasa ilitokea, sio ati ilitokea sababu ya kupenda kwako mama. Sababu niambia watoto saa zingine watoto hawasikii na hawaelewi. Sasa nimefurahi sababu nimeona hiyo mawaidha nimpatie ilisaidia na imeleta uhai. Imeleta uhai wa huo mtoto na tena hata kwa huo msichana imeleta matunda. Sababu si amesoma na akamaliza, saa hii ameajiriwa mwalimu wa primary. Sasa atalea mtoto wake pole pole vizuri na mshahara wake. Hata kama kijana alimuacha. Hata kama mwenye mtoto alimuacha, si mamake amepata kazi. Na si hivyo peke yake, kuna mambo mengi sana nimekuwa nikiambia watu na watu wanafaidika. Unaona? Kutoa mimba si suluhisho, ni kuua. Na tena hata waweza ukaua huo mtoto akawa saa zingine akawa anaku, kuna watu saa zingine wanakuwa wakiota na mambo mengi sana, ati kuna mtu anakuja usiku, mtoto mdogo anakuja kunipiga sijui nini, na huo mtoto mdogo pengine ni yule alitoa na ana nguvu sana, hata umpatie amani. Atakuwa kila siku anakuja kumpiga na hampatii amani, ama anafanya hawa wengine wamezaliwa wakose hata mali, wakose hata baraka. Sababu yeye bado analia. Bado analia kule alienda, sababu anauliza kwa nini we mama ulinichukia? Kwa nini ulinichukia? Kwa nini ulinichukia ukapenda hawa? Sasa kuja kukuuliza hivyo, atakuwa anakuja saa zingine ni kukosa amani. Utakuwa unakosa amani, huwezi hata saa zingine unakumbuka unasikia vibaya sana, unajuta na kuna vile ulifanya, utafanya. Kwa hivyo ni mambo mengi sana nimekuwa nikiambia watu na wana nini na wanafaidika. Please subscribe my channel, please, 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 thank you. Huo mama hata alikuwa ananiambia ati anipe kitu, nikamwambia hapana. Kama ni kununua chai, ununue chai tukunywe pamoja, lakini sio ati unipe pesa niweke mfukoni. Mimi sifanyi kazi ya kulipisha. Sifanyi ati kazi nikwambie kitu unilipe, hapana. Mungu atanilipa. Na atanilipa na mambo mengi sana. Ndio na maana kwa sikuambii usubscribe ndio ati nipate kulipwa. Ukitaka kusubscribe, subscribe. Nitafurahia. Sababu utakuwa tayari umeguzwa na kile nimesema. Thank you, barikiwa sana.